Hi guys, karibuni tena kwenye akaunti yangu. Leo tunapika rosti ya samaki. Tunaita fish curry kwa sababu ya viungo ambavyo nimevitia ndani humo. Sauti yangu iko ya kinyonge, naumwa, so please bear with me. Kama unavyoona hapo, nakaanga samaki in a different way. So kwenye mchanganyiko wangu hapo, yani sijakaanga samaki kwenye frying pan kama tulivyozoea. Hii inapika fish curry, ndio maana iko hivi. Kwa utakaanga samaki wako, ukitaka wakauke sana, ukitaka wasikauke sana. Mimi na matatizo ya meno, so sikuwakausha sana kwa sababu mimi ndo ninayekula. So hapo nakaanga samaki wangu na then nageuza upande wa pili, pande zote yani nione at least zimekuwa brownish, zina ubrown fulani hivi. And then baada ya hapo nakaanga na viazi vyangu kidogo ili navyo viweze kuiva kwa mbali. Why nafanya hivi? Kwa sababu napika rosti. Kwa kuwa napika rosti nahitaji viazi navyo viive, kwa sababu vitakuwa vina muda wa kuiva nikiweka muda wa mwisho wa kuunga hiyo rosti. Sitii maji mengi, nitaweka tu maji kidogo ili iweze kusaidia ile rosti liingie kwenye samaki wetu. Baada ya hapo nitavitoa and then nitaendelea na mapishi yetu. Please msiache kuni support kwa kufollow, kwa kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, kulike na kushare na kusema kama mnahitaji ombi la pishi lolote niweze kuwapikia. My friends, nipo hapa kwa ajili yenu, your local girl. And then nitakaanga vitunguu vyangu, natumia mafuta hayo hayo guys, mafuta hayo hayo kwa sababu sitaki kuharibu mafuta. Mafuta mengi, watu wakipika samaki, mafuta samaki yanatupwa. Mimi sitaki mambo hayo. Mafuta hayo hayo. Kaanga vitunguu vyangu, nitaweka vitunguu saumu, ukijisikia utaweka tangawizi, lakini mimi sikuweka tangawizi. It's up to you. Pishi la jikoni ni wewe tu na unavyolilimba. Baada ya hapo nitaweka nyanya yangu ya pakti vijiko viwili tuseme, au kijiko kimoja. And then nitaweka viungo vyangu ambavyo nitaweka garam masala, ambayo nimeita fish curry kwa sababu viungo. Nitaweka curry powder, nitaweka nini giligilani ya unga au majani ya coriander kama unayo. And then nitaweka na chumvi yangu. Baada ya hapo nitavichanganya hivyo na kutia kwa muda kidogo hivyo kama sekunde 5-10. And then nitakuja kutia nyanya yangu. Nyanya yangu ya kawaida. Nimetumia nyanya mbili kama sikosei au tatu. Nimetumia nyanya tatu. Nimezisaga, mimi sipendi kusugua nyanya kwa sababu inaumiza vidole. Na hapo mwisho nikaja nikaweka manjano kwa ajili ya rangi ya chakula ili izidi kuvutia. Lakini nilijuta kwa sababu sufuria yangu sio authentic, sio nzuri, sio original sana, ikabaki some stains kwenye vishiko vyake. And then utaacha nyanya zako ziive mpaka zitoe mafuta. Siri ya kujua nyanya kama imeiva ni kupitia iache iive, yani iive mpaka mwishoni, nyanya yenyewe inatoa mafuta. So hapo haina mafuta. Nyanya ikiiva huku mbele utaona inatoa mafuta yenyewe.
Baada ya hapo nikatia tena viazi vyangu viive kidogo, baadaye tena kidogo nikavitoa ili nyanya zangu ziive kabisa mpaka zitoe mafuta. Utatia zako chumvi na ndimu moja, na mimi pia napendelea kuweka sukari au asali ili kubalance flavor, ziwe zina utamu fulani hivi. Kama unavyoona hapo nyanya zangu tayari zishaiva. Hivyo ndio kutambua kama nyanya yako imeiva, inajitoa mafuta. Then nitaweka samaki wangu na viazi vyangu, na napendelea kuweka hoho mwishoni ili iweze kunukia na iwe ngumu ngumu kwa mbali. Nitazigeuza geuza, nitaweka maji kidogo kama nilivyowaambia ili rosti yangu viungo vyake viingie hadi kwenye samaki wetu. Then baada ya hapo chakula chetu kipo tayari kwa kuliwa. Kama unataka kuona jinsi ya kupika wali, video ipo tayari kwenye channel yetu au linki iko hapo chini uweze kujionea na kuenjoy mapishi yetu ya leo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu mpaka mwisho. Msiache kunisubscribe, kunifollow na kulike na kucomment. Nawapenda sana. Until next time to our recipe. To our next recipe. Bye.